Habari za saizi wanahabari. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kutambua uwepo wa wanahabari. Kama alivyozungumza msemaji kwamba tukio kubwa ambalo tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa kombe letu jipya kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Napenda kutambua uwepo pia wa mkurugenzi wa NBC ambaye tunaye mwakilishi wake hapa, pamoja na uongozi mzima wa NBC ambaye ndiye mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Bwana Wallace Karia, kwa niaba pia ya Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Tanzania wa Miguu Bwana Wilfred Kidao, kwa niaba pia ya mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Tanzania Bwana Steven Mnguto, na pia kwa niaba ya CEO wa Bodi ya Ligi Bwana Almas Kasongo, napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru kwa kuweza kujumuika mahali hapa katika tukio hili kubwa kwa maana ya uzinduzi wa kombe letu la mwaka 2022-2023 ambalo atakwenda kukabidhiwa bingwa atakayekuwa amepatikana. Na baada ya kusema hayo, kwa sababu jukumu kubwa ni kufanya uzinduzi, na tumechukua hayo kwa sababu msimu uliopita tulipata mchakato wa wadau mbalimbali ambao hata sasa hivi wanatusikiliza na kutuangalia kwenye television, kwa maana ya kwamba mchakato ule kwa niaba ile kubwa ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na Bodi ya Ligi pamoja na mdhamini waliweza kuchukua maoni yale na kuweza kuyafanyia kazi, na leo hii ndio linakuja lile jipya ambalo tulichukua yale maoni ya wadau, na bado tupo katika mwendelezo wa kuweza kuendelea kuboresha zaidi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupokea maoni kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwa jinsi ambavyo ligi yetu ambapo ni inashika nafasi ya 5, yani ligi bora Afrika, kwa maana hiyo mdhamini mkuu akaona basi ni vizuri na lile kombe liendane na hadhi ya kuwa watano bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni sitakuwa na maneno mengi sana kwa niaba ya shirikisho kama nilivyokuwa nimesema hapo awali. Sisi tunapenda kuwashukuru sana wadau wetu kwa maana ya waandishi wa habari, watazamaji, wapenda mpira katika nchi ya Tanzania pamoja na serikali. Tunapenda sana kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano katika hali ya kufanikisha ligi yetu kuwa bora hapa Tanzania, lakini sio Tanzania tu, ni ya 5 kwa bara la Afrika. Kwa niaba hiyo ya uongozi wa shirikisho, tunapenda pia kuwashukuru wadhamini wetu. Mdhamini wetu mkuu ambaye ni NBC Premier League kama ambavyo kombe hilo litakuwa linaitwa, lakini tunaye mdhamini pia ambaye anahusika na masuala ya haki za matangazo Azam Media, nao pia tunapenda kuwashukuru, pamoja na ndugu zetu ambao wanatudhamini pia wa TBC kwa maana ya upande wa redio. Katika mchango wao yote ndio wameweza kusababisha mpaka leo hii tumeweza kuzipata sifa ambazo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji wote mnaotuangalia, ni muda sio mrefu baada ya mwenyeji wetu ambaye ndiyo mdhamini mkuu, basi tutakwenda kulizindua kombe hilo ambalo litakuwa linatumika kuanzia mwaka huu sasa wa 2022 2023 mpaka kuendelea. Kwa hiyo ndilo kombe ambalo kila bingwa atakayekuwa anapatikana kuanzia msimu huu ndilo atakuwa analipokea. Na utaratibu ule utakuwa unaendelea kufanyika kwa sababu ni kombe ambalo litakuwa ni la kudumu, basi ile replica basi mdhamini bado ataendelea kulifanyia kazi kwamba litakuwa linapewa wale ambao ni mabingwa kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye yale makabati pale kwenye club zetu kwa ajili ya kuweza kuoneshana kwamba jinsi gani ambavyo mwaka fulani basi tuliweza kuchukua ubingwa. Nisingesema mengi sana, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru tena wadau wote, waandishi wa habari. Basi ni vizuri, kwa kweli ile kombe ni zuri sana, lakini nisingesema maneno hayo mtaliona nyewe wenyewe. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutushirikiana pamoja na sisi ili kuweza kudumisha ligi yetu itoke pale kwenye 5 niende ikawa ya kwanza. Asanteni sana.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Bwana Theobald Sabi, naomba kwanza kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa, lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa ndugu Ibrahim Mayela ambaye ni meneja wa fedha bodi ya ligi, ndugu Elibariki Masuke ambaye ni mkurugenzi wetu wa wateja wadogo, Bwana David Raymond mkuu wa kitengo cha masoko, na ndugu yangu Aaron Nyanda ambaye ni meneja masoko kutoka Chama cha Mpira wa Miguu nchini Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tena niwashukuru kwa kuwa hapa. Benki ya NBC tukiwa wadhamini wa ligi ya NBC Premier League, tumeendelea na maboresho na kuongeza value, thamani ya ligi yetu kwa mambo kadhaa, ikiwepo kutoa bima kama mnavyofahamu kwa wachezaji wote 640 wanaoshiriki katika ligi kuu, benchi ya ufundi pamoja na familia zao. Lakini pia hivi karibuni tunafahamu benki ilitoa mkopo wa mabasi kwa klabu ya KMC inayoshiriki ligi kuu na timu zaidi zitaendelea kupata hivyo. Lakini pia benki imeongeza thamani kwa kuendelea kutoa zawadi kwa mchezaji bora pamoja na kocha wa mwezi wakati ligi inaendelea. Lakini kama alivyosema ndugu Ibrahim, moja ya eneo ambalo tumeendelea kuliboresha na kulitakia ufanisi zaidi ni eneo la kombe, ambapo ushirikiano wetu wa TFF na bodi ya ligi tumekuwa na mchakato ambao umetusaidia kufika hapa leo. Kifupi tu nieleze kwamba kombe ambalo mnaliona leo litakuwa ni makombe mawili yatakayotolewa, ambayo moja atapewa mshindi, lingine litabaki kama replica, ambapo sisi bodi ya ligi pamoja na TFF tutaitumia kwa matumizi tofauti. Ni kombe ambalo limefikishwa nchini kwa kutoka nje kwa madhumuni hayo. Lakini pamoja na kombe hilo, benki pia itatoa medali za ushindi kwa timu mabingwa, ambapo zitatolewa medali 55 na medali 10 zitatolewa kwa wale officials. Benki ya NBC kipekee kabisa inapenda kushukuru balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, ambao chini ya Jenerali Milanzi, balozi wa Tanzania pale Afrika Kusini, ambaye kwa kiasi kikubwa amehusika na ubalozi huo kufanikisha kupatikana kombe hili na kulifikisha nchini. Kwa niaba ya mkurugenzi, naomba nimalize sasa kuwashukuru nyote kwa kujumuika nasi, na kama alivyosema kaka Ndimbo, itakuwa ni event fupi, na sasa tuko tayari kwenda kuwaonyesha kombe hili. Asante sana.
Karibu sana. Sasa tunakwenda kulitambua kombe. Tafadhali wale ambao wanahusika moja kwa moja, 1, 2, 3, twende! Naam, hilo ndio kombe jipya ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC atakwenda kulipata. Namna ambavyo kombe lilivyo, hakika linathibitisha ubora wa ligi kuu ya NBC, ubora wa kombe lenyewe, namna linavyowaka pamoja na mambo mengine. Wote ni mashuhuda ambao tuko hapa, lakini wale ambao pia mnafuatilia mkiwa majumbani, hilo ndilo kombe ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC anakwenda kulipata na ndilo kombe rasmi la ligi kuu ya NBC. Na sasa naomba meza kuu tupande pale juu katika kombe. Wapiga picha tafadhali, huu ni wakati sasa wa kupata picha za meza kuu wakiwa pamoja na kombe jipya ambalo limetambulishwa rasmi hii leo. Hilo ndilo kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Kikombe kinavutia, kikombe maridadi, kikombe kizuri. Naam, naomba sasa wafanyakazi walioko hapa wa benki ya NBC wapande kwenye stage tuweze kupata picha ya pamoja. Tafadhali wafanyakazi wa NBC tupande kwenye stage tuweze kupata picha na kombe jipya ambalo limetambulishwa rasmi hii leo, kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Hao ni wafanyakazi mbalimbali wa benki ya NBC wakiwa wameungana na meza kuu ili kuweza kupata picha ile. Naomba tujipange vizuri, sote tuonekane na kikombe kionekane. Kuna wengine naona wamefichwa fichwa hapo, tuwape nafasi. Kombe jipya lina raha yake pia kupiga nalo picha.
Naam, hilo ndilo kombe kama ambavyo tunaliona hapo, kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Asanteni wafanyakazi wa NBC. Naomba wafanyakazi walioko hapa wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi tupate nafasi pia kuweza kupata picha hiyo na kombe jipya la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Wafanyakazi wa TFF na bodi ya ligi tafadhali. Naam, hao ndio wafanyakazi mbalimbali wa bodi ya ligi TPLB pamoja na TFF. Asanteni.